Haya, hapa tumepewa umbo la pembe tatu, tunatakiwa kutafuta mzingo. Lakini ukiangalia umbo letu hili ni pembe tatu mraba. Tunaona kabisa hapa kuna nyuzi 60. Hiyo ni pembe tatu mraba. Na kama ni pembe tatu mraba, tunatakiwa kuangalia tumepewa nini na kitu gani kinakosekana. Tumepewa upande wa AC, tumepewa upande wa BC, lakini AB hakuna. Sasa kwa sababu ni pembe tatu mraba, itabidi tutumie kanuni ya Pythagoras kupata upande ambao hatuna, ndipo tutatafuta mzingo baadaye. Kwa hiyo kanuni ya Pythagoras inataka kwanza tuzitambue hizi pande mbalimbali kwa kutumia herufi. Kwa mfano hii itakuwa ni A na hii nyingine huku itakuwa ni B. Mara nyingi zile pande ambazo zinaunganishwa na nyuzi 90, mojawapo inakuwa A na nyingine inakuwa B. Hii iliyobaki siku zote inakuwa ni C. Basi baada ya hapo tunasema, tunaweka kwenye kanuni ya Pythagoras, tunasema A kipao cha pili jumlisha B kipao cha pili sawasawa na C kipao cha pili. Haya, kwenye A pale tunaona kuna 12 kipao cha pili. Kwenye B pale tunaona kuna 5 kipao cha pili sawasawa na C kipao cha pili. 12 kipao cha pili ni 144, maanake ni 12 mara 12 tunapata 144. 5 kipao cha pili maanake 5 mara 5 ambayo ni 25 sawasawa na C kipao cha pili. Kwa hiyo 44 tunajumlisha 144 na 25. Tukianza na mamoja hapo, 4 jumlisha 5 9, 4 jumlisha 2 6, 1 jumlisha hamna kitu inakuwa ni 1 sawasawa na C kipao cha pili. Tukifikia hatua hii, maana yake tutafute kipeuo cha pili cha 169 ili kupata C. Kwa hiyo C itakuwa ni sawasawa na kipeuo cha pili cha 169 ambapo itakuwa ni sawasawa na tafuta kipeuo cha pili cha 169 unapata ni 13. Kwa hiyo C ni 13. Lakini swali la msingi linataka tutafute mzingo, tulikuwa tuulizwe C. Kwa hiyo tukishapata 13 hapa, maana yake ni 13 milimita. Mzingo sasa itakuwa ni rahisi. Mzingo itakuwa ni sawasawa na kujumlisha pande zote. Jumlisha upande huu A, jumlisha upande wa B, jumlisha upande wa C. Tunaona kwenye A ni 12, kwa hiyo tunaweka 12, kwenye B ni 5. Na kwenye C ambayo ndio tumeitafuta tunaona ni 13. Kwa hiyo najumlishia na 13. Baada ya hapo 12 jumlisha 5 ni 17, 17 na 13 tunapata ni 30. Kwa hiyo mzingo sawasawa na milimita 30. Kwa hiyo tayari tunakuwa tumeshapata mzingo, na hivyo ndio unavyotakiwa kufanya swali kama hili.